Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia ungana nasi Instagram kwa jina la Toka Zamani TV _TZ, lakini pia Twitter ni Toka Zamani _TV, Facebook ni Shehani Mzaina. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jumamosi ya leo, Habari Leo limeandika Samia, Tanzania kulisha Afrika, kilimo kuboreshwa, vijana kujengewa uwezo, Watanzania watumie fursa jukwaa la AGRF. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Marekani yaahidi ushirikiano na Tanzania kwa kasi. Habari katika ukurasa wa tatu. Saratani ya homa ya ini tishio nchini. Habari katika ukurasa wa tatu. China yatoa bilioni 2 kuendeleza utalii. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mwalimu amua mwenzake kwa kisu darasani. Habari katika ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mauaji walimu yashtua, mmoja amchoma mwenzake kisu wakiwa ofisini kwa madai ya kugombea cheo, mtuhumiwa atiwa mbaroni. Hata hivyo, taarifa zinadai naye amejinyonga akiwa mahabusu ya polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika hatari aina mpya ya dawa za kulevya yatua mtaani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika mkakati wa Samia kukuza pato la taifa kupitia kilimo. Habari katika ukurasa wa pili. Mwananchi limeandika shangwe mchungaji Dr. Kimaro akirejea KKKT Kijitonyama. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Raila Odinga azidi kumtikisa Ruto, Putin asakwa ICC. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Samia uagizaji sukari mafuta kufikia mwisho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwalimu mkuu mbaroni, madai ya kifo mwanafunzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili pia limeandika CWT ya kuepa mtego mahakama uchaguzi viongozi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika shangwe za tawala mchungaji Kimaro kurudi Kijitonyama. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo, RC yatangaza rasmi Machi 17 kumbukumbu ya kifo cha Magufuli, kampuni mpya ya teksi mtandao ya Tinga. Habari katika ukurasa wa 4. Mgonjwa fariki dunia katika ajali akiwa kwenye ambulance. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Simba Sports Club katika dakika 90 za hatari. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mageuzi makubwa ya kilimo yaja nchini, ni kauli ya Rais Dr. Samia aliyoitoa wakati akizindua jukwaa la mfumo wa chakula barani Afrika. Dr. Mwinyi asema mkutano huo unadhihirisha dhamira yake ya kuwawezesha vijana na wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Samia, serikali itaendeleza mazuri ya Dr. Magufuli. Habari katika ukurasa wa 3. Ulaji nyama holela tishio la saratani ya matiti. Habari katika ukurasa wa 18. RC Chalamila awaondoa hofu wananchi wa Kagera. Habari katika ukurasa wa 5. Wasomi waguswa utendaji wa serikali. Habari katika ukurasa wa 3. TRA yataja utaratibu wa uagizaji wa mizigo nje ya nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Maandamano makubwa ya pamba moto Senegal. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Ken Musonda Sako waitwa timu za taifa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, Tanzania kuwa ghala la chakula, abainisha mikakati ya kuinua kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dola milioni 21 kukarabati Beit Al Ajaibu, nchi masikini zina changamoto ya ustawi wa jamii, ana habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika waziri Tabia, wanahabari tumieni Kiswahili sanifu, China yatoa mpango wa mageuzi, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TWENZETU Robo, Chama awatoa hofu mashabiki, kocha Tamba, Nabi hana presha, Ziziki tutawapa raha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili leo Jumamosi saa 1 kamili usiku ni Simba vs Horoya. Wakati huo kesho Jumapili saa 1 kamili usiku ni Yanga vs Monastir, kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele amtisha beki wa Monastir, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika Premier League kali za leo Jumamosi. Hapa pana mechi mbalimbali za ligi ya Uingereza ambazo zitapigwa Jumamosi ya leo, ikiwemo mchezo kati ya Chelsea na Everton uwanja wa Stamford Bridge London. Mchezo utapigwa saa 2:30 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika kesho Jumapili ni Arsenal vs Crystal Palace, kombe la FA robo finali ni Manchester City dhidi ya Burnley, ni kesho Jumapili. Undani wa taarifa hizi upo kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tunasemaje, mmekuja muda mbaya, kikao kizito chafanyika kuwaua Horoya, mastaa wakishinda tu milioni 250 zinawasubiri. Baleke Chama wampa kiburi Robertinho. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Horoya, mchezo unaopigwa leo saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti ya Championi limeandika kwa walichopanga Monastir, Yanga washindwe wao, kocha wao asema hatutaki pointi zao. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hapa Mane pale Sako kambi Senegal wakijiandaa na Monastir, Morrison ndani ya nyumba Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robo fainali UEFA ni ubabe ubabe tu, Real Madrid vs Chelsea, Benfica vs Inter Milan, Man City vs Bayern. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.